Yesu asifiwe sana. Anawaeleza watu hapa umekosea, anawaeleza watu umefanya hivi, anawaeleza watu, lakini pia alikuwa anawaeleza amri za Mungu. Amri ya Mungu inasema hivi, amri ya Mungu inasema hivi, amri ya Mungu inasema hivi. Lakini baadaye tunamuona huyu baba Yethro, mkwewe na Musa, anamwambia ndugu yangu, ukifanya kila kitu wewe utachoka mwanangu. Utakufa kabla ya siku zako. Wafundishe watu kweli ya Mungu, wafundishe watu amri za Mungu, wazijue wao wenyewe. Lakini pia simamisha viongozi watakao kusaidia kazi. Mambo yale ambayo mtu amejifunza mwenyewe lakini hajaelewa vizuri, atapeleka kwa kiongozi kabla hajafika kwako. Kiongozi atalichakata lile jambo, atalitazama, ataliona jinsi lilivyo, akiliona gumu ndiyo akuletee wewe. Kwa hiyo wafundishe watu kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hatuamini tu mchungaji hata niombea. Unajua kuna mentality ambayo washirika wanayo kwamba mimi matatizo yangu nikienda kwa mchungaji tu matatizo yangu yataisha. Lakini wakati mwingine tatizo lako halihitaji maombi. Tatizo lako linatokana na tabia zako, tatizo lako linatokana na mienendo yako, tatizo lako linatokana na makosa yako. Lakini kwa sababu hujui, unahangaika kusema ngoja niende kwa mchungaji akaniombee. Matatizo mengi hayahitaji maombi. Na bahati nzuri siku hizi tunao wachungaji ambao inawezekana wanapenda kweli kuwafanya washirika wawe wachanga. Mimi kanisani kwangu sitaki mshirika wangu awe mchanga. Nataka mshirika wangu awe amekuwa kiroho. Yaani hata kama wewe umekuja kumuiba, ukimwambia maneno ya kuiba, anakataa. Anasema sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Awe na ufahamu, afundishwe, ajue kweli. Atakapokutana na uongo, awe na uwezo wa kupambanua huu ni uongo na hii ni kweli. Na hicho ndicho Yesu alichomwambia Musa, wafundishe watu amri za Mungu, wafundishe watu neno la Mungu. Wakishajua matatizo yao yatapungua. Bwana Yesu asifiwe. Wakishakuwa na ufahamu wa kutosha, matatizo yao yatapungua. Hawatakuja kwako tena. Akiwa kule kule nyumbani anajua jambo hili likitokea nafanya moja, nafanya mbili, ninasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Sasa basi, yako mambo kadhaa hapa ambayo nitakufundisha. Inawezekana utagundua kwamba wewe ukoje. Wewe ni mtoto mchanga au kanisa lako ni changa au hali yako ni ya uchanga. Mchungaji ana wajibu mkubwa sana ili kanisa lake liwe la kiroho, liwe na afya ya kiroho, kuwafundisha watu kumjua Mungu, kumjua Yesu na kumjua Roho Mtakatifu. Unajua hapo mahali pana ukakasi. Watu wengi wanapata shida sana. Na kuna watu wengine wanasema Mungu ni nani? Yesu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Yaani hapo kupambanua hapo ni shida. Mtu anapata mashaka. Na mwingine anasema kuna Mungu watatu. Sisi Wakristo tuna Mungu watatu. Tuna Mungu Baba, tuna Yesu, tuna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inafundisha vizuri sana kwamba Biblia inasema hivi, ukisoma kitabu cha Waebrania, anasema zamani zile Mungu alisema na watu wake kupitia mababu, kupitia mitume, kupitia manabii. Lakini zamani hizi Mungu amejifunua kwetu kupitia mwanawe Yesu Kristo.